Sefullah kutoka Kenya na Amir Hofu kutoka Malawi wametamka hayo baada ya kukagua harakati za ujenzi katika eneo litalofanyika ijitimai ya kimataifa Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja. Wamesema adhma ya kufanyika kwa ijitimai ya kimataifa inajenga umoja, ari na mwamko kwa Waislamu wa Afrika Mashariki kuwa na sauti moja katika kulingania Uislamu kama ilivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli nguvu ya umma wa Kiislamu, kina mama na wanaume, inaridhisha na inatia changamoto kubwa kabisa, na tunaomba Waislamu wengine waige mfano huu kwa kutoka na kuacha majumba yao kuja kujumuika na waumini wa kutoka sehemu mbalimbali, na huu ni ushirikiano thabiti wa kutosha ambao inshallah taala kila anayemwaga nguvu yake hapa Mwenyezi Mungu atamlipa duniani na atamwekea fungu lake kesho akhera.
Kama ilivyokuwa kawaida, ijitimai zilizopita nyuma wamekuwa wakialikwa na wakiwaona Waislamu wa Tanzania na hususan Zanzibar wanavyoitikia katika ijitimai, imewapa hamasa kubwa sana.
Wakati huo huo, jopo la wajumbe wa Baraza la Wawakilishi likiongozwa na Naibu Spika Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma wamejumuika na Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar katika harakati za ujenzi unaoendelea katika eneo la ijitimai. Mbali na kutoa michango yao mbalimbali, kiongozi wa ujumbe huo Mheshimiwa Mgeni ametoa wito kwa Waislamu kuendelea kutoa michango yao katika kufanikisha ijitimai hiyo, pamoja na kuwapongeza akina mama kwa kujitokeza kwa wingi katika harakati hizo.
Kazi ambayo ni kubwa, imehitaji akili nyingi, imehitaji busara nyingi, lakini imehitaji juhudi nyingi kutoka kwenu. Lakini nimefurahishwa zaidi kwamba hapa panaonekana kuna sura moja tu ya Uislamu na umoja. Kidogo mmefika mbali sana. Si rahisi hasa kwa kuangalia sehemu kama hii, lakini nafikiri tutavunja historia ya Afrika nzima kupata msikiti mkubwa ambao kwa kweli wataingia Waislamu wengi na kufanya ibada zao.
Wizara ya Elimu insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutakuwa pamoja juu ya swala hili, kwa sababu lengo ni kuendeleza watoto wetu katika taaluma zote, na Mwenyezi Mungu ametuhusia sana tutafuta elimu ya dunia pamoja na elimu ya akhera.
Sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tuko pamoja na uongozi wa Markaz kutoa nguvu zetu na mali zetu ili kuliendeleza swala hili la Uislamu.
Ijitimai ya kimataifa inatarajiwa kufanyika Juni 3 mwaka huu, ambapo Waislamu kutoka nchi mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria. Nikiripoti kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.